Naam, uchaguzi wa FIFA, mapendekezo ya mabadiliko baadhi tu ambayo masuala ambayo tukawatilia pondo. Rais bila mamlaka makubwa, si ndio? Muda wa kuhudumu uwepo, maanake vile ulivyosema kwamba muda ule umepunguzwa. Kipindi cha miaka 4, si ndio?
Miaka 4, miaka 12, kwani kipindi ni muhula ni miaka 4.
Miaka 4,
Kwa hivyo utaweza kwenda mihula mitatu.
mihula mitatu.
Naam.
Kumbe unajua Kiswahili eh? Harold Ndege alikuwa anampima.
Mwanafunzi mzuri
Naam, idadi ya kina mama ni ya wanawake, idadi ya kina mama pia iongezwe na itiliwe maanani, maanake soka kuna soka ya wanaume na soka,
kweli.
Wanawake.
lakini kidogo hata hapa nchini hali si hali.
Hata hapa nchini kuna moja
Kwa hivyo ni jambo la maana sana eh?
Naam. Naam.
Na ulivyosema kamati mpya ya usimamizi, ukasema exco ile. Naam.
Exco ile sasa kutakuwa na FIFA Council, ambapo majukumu ya FIFA Council ni kuangalia mambo kama kupeana kombe la dunia, nani ataandaa kombe la dunia, nani ataandaa pengine kombe kama la dunia miaka 17, 20 hivi vile vile. Kwa hivyo watakuwa na kazi kubwa pale, lakini pia imesemekana kuwa kutakuwa na idara ya inaitwa nini, commercial department, na pia kutakuwa na ile ya kuandaa michezo. Naam.
Naam, kauli ambayo wanasema Harold Ndege anasema mabadiliko ya usimamizi kwamba kutakuwa na siasa na biashara.
Naam. Naam. Kweli kutakuwa na hiyo.
Maanake awali kumekuwa kwamba Joseph Sepp Blatter ndio kauli yake ndio basi mwisho, akiamua ni hivi ni hivi.
Kwisha.
Naam, wanakamati wapya kamati katika kamati ya fedha, financial ile audit.
Naam. Audit pia itakuwa pale. Pengine tukirudi pale nyuma kwa biashara, utakumbuka FIFA, hizi shida za FIFA zilitokea na nini? Wakati Sepp Blatter aliweza kupea biashara kampuni ambayo ilikuwa inaitwa ISL, na ilivyosemekana hivyo.
Naam. Na wengi
Naam.
kunradhi, na kukatiza kidogo.
Naam.
Harold, wengi wamekuwa mimi ndio rais wa shirikisho napea rafiki yangu biashara ama kampuni yangu ama mtoto wangu.
Ndio hivyo.
Maanake ukiangalia hata katika riadha, rais ambaye aliyeondoka katika Lamine Diack, kulikuwa na hizo tuhuma, si kulikuwa na hizo tuhuma kwamba
Lamine Diack, kijana wake ndiye alikuwa anapata biashara nyingi sana za IAAF.
naam, endelea.
Pia vile vile FIFA kumekuwa na shutuma kuwa Sepp Blatter na wale marafiki zake ambao wamekuwa wakikuwa pale. Nafikiria Harold Ndege anajua umuhimu wa pengine kufanya biashara kama hizo.
Nafikiria hilo ni jambo zuri kuwa na mabadiliko dhidi ya usimamizi na mambo ya biashara, kwa sababu biashara ni tofauti sana na usimamizi na siasa.
Naam.
Biashara ndio mahali ambapo fedha za shirika lolote huwa zinatokea. Ukichanganya mambo ya biashara na usimamizi na siasa pale ndani, utakuwa unadhuru lile shirikisho. Na tumesahau kusema kwamba hata hapa nchini, hapa bara la Afrika,
Naam.
mtoto wa Issa Hayatou ndiye anasimamia mambo ya televisheni
Naam.
Naam.
Television.
katika Afrika kote. Kwa hivyo ni muhimu ile mambo ya conflict of interest yaondolewe pale, kwa sababu kama mimi ndio rais wa shirikisho na bado ndio nasimamia kila kitu pale kwenye lile shirikisho, hakuna venye watu wengine ambao wako na chanzo ya kufanya biashara labda na lile shirikisho wanaweza pata lile fursa la kufanya biashara pale.
Aha.
Kwa hivyo ni vyema haya mambo yote yatenganishwe, yakuwe na usimamizi ambao hauwezi kudhulumiwa, yakuwe na usimamizi ambao hata yule rais pale hawezi kuingilia maneno yao.
Jambo lingine ni mishahara ya wanakamati wakuu kuwekwa wazi.
Muhimu sana hiyo. Utakumbuka kuwa
Sasa mbona unacheka? Ungependa tujue Standard Group walipwa pesa ngapi?
kwa sisi pengine ni muhimu, lakini si ni kampuni ya kibinafsi, lakini ukiangalia FIFA, FKF ambao wote wanahudumia wananchi, utakumbuka kuwa Michel Platini ambaye pengine leo hatungekuwa tunaongea mambo mengi, angekuwa pengine atakuwa rais wa FIFA, ameweza kuanguka pamoja naye Sepp Blatter kuhusiana na haya mambo.
Ni kampuni ya kibinafsi wajua. Naam. Naam.
Alipochukua hatamu za kumsaidia Blatter kama technical advisor wa FIFA miaka za nyuma pale 1998 99 pale, Blatter alijichukulia kama rais jukumu la kumlipa Michel Platini
Na kupata pesa.
kima cha milioni 1.2 pauni hizo kwa sababu ya ile kazi.
Naam. Na malipo hayo ndio yaliyomtia kitanzi Michel Platini, maanake ndiye angetoa hatamu za uongozi.
Lakini sasa malipo hayo yamemtia kitanzi na hayakulipwa wakati ule.
Yalingoja mpaka miaka 11, miaka 10 baadaye. Kwa hivyo imeleta shida sana pale FIFA, na nafikiria kwa kuweka wazi mishahara ya wanakamati wote itaweza kuleta
Ni mambo ambayo yamepitishwa hapa, lakini tuangalie maana kuna uchunguzi wa 60%. Kuna uchunguzi ambao ulifanywa kama tunaweza tukaona na mapendekezo ya
Aha.
kauli ya wanasoka, wapenzi wa soka wanasema kwamba 60% hawatachagua wagombeaji wa leo. Kuna wagombeaji, tulipoamka leo kulikuwa na wagombeaji watano, sio?
Naam.
Tokyo Sexwale ameng'atuka, lakini anasema 60% ya wale ambao walifanyia uchunguzi, mahojiano, wasema hawapendi wale ambao wako katika kinyang'anyiro cha leo. Aidha, 69% hawana imani na FIFA. Kando na kwamba wamepitisha baadhi ya vipengee ambavyo tumezungumzia. Je, Harold, ukiangalia ni asilimia kubwa sana hii, kwamba 60% hawatambui wale majamaa ambao wanapigiwa kura leo, na 69% hawana imani na shirikisho zima la FIFA.
Naweza kubaliana na kauli ya wanasoka kwa sababu niliposema hapo awali, nyani ni wale wale tu pale kwenye lile shirikisho, misitu tu ndio inabadilika.
Misitu tu ndio kidogo, misitu iko Garsen, saa zingine inaenda Kwale, saa zingine.
Naam, itakuwa ni vigumu sana kuamini wale ambao wataingia pale kama afisa wapya kwenye shirikisho la kandanda duniani kama viongozi, ili hali wamekuwa pale hapo awali na hawakuweza kuleta mabadiliko wakiwa pale ndani.
Naam.
Kwa hivyo itakuwa ni vigumu sana tukubaliana wakati wa sasa kwamba wataleta mabadiliko wakati wa sasa ambapo wakati wako uongozini. Lakini muhimu ya kwamba tuwe na imani.
Wazo nzuri sana maanake namuona Toskin yacheka nikukatiza, maanake anasema palipo na nia.
Naam. Ni hapakosi njia.
Naam.
Pakosi njia.
Toskin, mbona wacheka?
Hapakosi njia.
Kwani ikiwa, na sitakubaliana na mashabiki wengi pale, 69% wanasema hawana imani na FIFA. FIFA ilivyo haina shida, haina kasoro hata kidogo. Shida ni wale jamaa ambao nyani wale. Shida ndio nyani. Msitu ubaki vile vile, haina shida. Sitaki FIFA ifanane kama vile zile shirikisho za masumbwi. Kuna WBC, WBO, WBA. Sasa tukue na FIFA, IFA nini?
Toskin, nchini kuna wakati mmoja tulikuwa na KFF,
Lazima tubaki na FIFA.
FK.
FKL, FK nini.
FKL nini? Sivyo. Lazima tukue na imani na shirikisho la FIFA.
Naam.
Kwa sababu hiyo tuseme ni nini? Ni msitu. Lakini sasa tubadilishe wale nyani, tuwaue wengine, tuwatoe wengine.
Mwelekezi wangu Okedi anasema hii misitu hii.
Lakini Hassan,
Lakini nawakosoa pia mashabiki kuwa ukiangalia Gianni Infantino ameshirikiana na Michel Platini, na ukiangalia pale UEFA Champions League yao inanoga.
Naam. Naam.
Ukiangalia zile shirikisho zote pale Europa zinanoga. Mchezo unachezwa. Jamaa Salman Ibrahim, yeye ndiye president wa Asian Football Federation.
Bara Asia kule, naam.
Ukiangalia Asian Football Federation Champions League yao inanoga. Ligi kule Qatar, Saudi Arabia zinachipuka, Bahrain zinachipuka. Kwa hivyo sidhani kuwa wale jamaa wawili
Ukiangalia Issa Hayatou ambaye ni naibu wa rais wa shirikisho, lakini kwa sasa ndio rais shikilizi, sio?
mshikilizi, naam.
Soka barani Afrika.
Afrika sitakosoa Afrika vile kwa sababu kuna mambo mazuri ambayo yametendeka.
Kwa nini?
The CAF Champions League miaka za hapo awali haikuwa na fedha,
Kama
Naam, naam.
lakini wameweza kuinua. Kuna Confederation Cup inaendelea kwenda juu. Ukiangalia ligi kadha wa kadha hapo awali, wajua, sijui kama Aaron Ndege unajua kuwa vilabu vya Afrika Kusini hazikuwa zinacheza katika CAF Champions League. Kwa sababu gani? Walikuwa wanasema hakuna hela. Lakini kwa sasa tunaona Kaizer Chiefs, Orlando Pirates, Sundowns wameanza kucheza katika bara la Afrika. Kwa hivyo tusiwamalize hivyo.
Ndege mgala muue ndege, mgala muue na haki yake mpe bwana.
nitatofautiana kidogo na Toskin kuhusu masuala ya kimpira hapa barani Afrika. Tunaweza sema kwamba fedha zimeongezeka, lakini bado zile fedha hazitoshi. Tukilinganisha fedha ambazo washindi wanatuzwa hapa Afrika tukilinganisha na pale bara Europa, kuna nafasi kubwa katikati ya hizo pande zote mbili. Na pia ukiangalia ule ufundi wa mchezo hapa barani Afrika
Kweli.
Naam.
ukilinganisha na la Europa pia kuna tofauti kubwa, kwa sababu kwa mfano msimu uliopita TP Mazembe ndio walikuwa washindi wa la Kongo, ndio walikuwa washindi wa kinyang'anyiro cha klabu bingwa hapa Afrika.
Naam. Kongo ile, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ni wachezaji wangapi wa TP Mazembe wanaweza ondolewa hapa na waende pale barani Europa na wacheze vile vile? Ni wangapi? Kwa hivyo kuna tofauti kubwa kwa masuala ya kiufundi.
Lakini ukiangalia baadhi ya wachezaji ambao wapo katika ligi mbalimbali kule bara Ulaya, ukiangalia Man City kuna jamaa kama Yaya Toure, kuna Waafrika wengi kule ambao
Ni muhimu tukumbuke kwamba vijana kama Yaya Toure waliweza kuchibuka wakiwa pale bara la Europa, si hapa Afrika.
kama Boni, kuna baadhi ya pia wachezaji ambao wametoka.
Ni wangapi? Ni wangapi?
Samuel Eto'o,
Tukipiga hesabu ni wangapi?
tujaribu kuhesabu hesabu, Samuel Eto'o,
Eto'o alitoka barani Afrika kaa bado ni mchanga akiwa na miaka 16, 17, na ndio
Victor Wanyama, Dennis Oliech.
hata Victor Wanyama na Dennis Oliech.
Naam.
Okay? Ufundi wao ulianza kuongezeka wakiwa bara la Europa, si hapa bara la Afrika.
Toskin na Harold Ndege, kuna shabiki amesema nisome ujumbe kabla makala endelee. Anaitwa Bin. Hongera Zilizala, show ya leo ni moto kama pasi ya umeme. Ni Bin kutoka Garsen Tana Delta. Na tuangalie ni yapi ambayo anamsubiri rais ambaye atatoa hatamu za uongozi hile, ama vipi?
Naam.
Naam, majukumu ambayo anamsubiri rais, what awaits the new FIFA president? Ni yapi ambayo anamsubiri rais ambaye atateuliwa hii leo? Maanake naam, yanayomsubiri rais mpya wa shirikisho la soka duniani kutilia maanani sera mpya na mabadiliko kama tulivyosema, au sio?
Naam.
Kuvutia wawekezaji, maanake michezo bila wawekezaji, wadhamini, wafadhili, the corporate world, hii michezo bwana imesambaratika, au sio?
Mdhamini ngumu
Naam, na pia kuna dhana kwamba baadhi ya wajua tumesema kwamba kinyang'anyiro cha leo ni cha farasi wawili, au sio?
Naam. Kweli.
Gianni Infantino,
Infantino na Salman.
ni Sheikh Salman.
Sheikh Salman, lakini wengi wanasema kwamba majamaa hawa ni vibaraka wa Joseph Sepp Blatter na Michel Platini. Kwa hivyo lazima waitoe ile dhana kwamba huyu jamaa ni kibaraka. Wanasema shade hiyo, wanasema kizungu unajua kidogo kuna wakati fulani watoe hiyo dhana kwamba mimi bwana, mimi si kibaraka wa Blatter ama Michel Platini, lakini na sera zangu za kuboresha soka. Sijui kama ndio hizi ndio haya peke yake ama kuna mengine. Zungumzieni kuhusiana pengine sera hizi.
Kazi kubwa sana pale, sera mpya na mabadiliko, kwani tunapoongea kwa wakati huu Attorney General wa Amerika anaitwa nani, Loretta French, anasema kuwa atawaandama, atawatafuta, awavute kutoka pangoni wale wote ambao walihusika katika zile kashfa.
Naam. Toskin, kauli nzuri, maana kajua Harold, majamaa kata kwenda kwa hiyo hoteli.
Naam.
Ile hoteli ya FIFA jamaa anakataa. Ni Nick tu amekwenda, maana yake yeye anajua tena watu wanaogopa wajua.
Anaenda naam, kwa sababu wajasusi wale jamaa wa FBI wako pale, wako tayari kuwazoa na kuwapeleka kule Marekani. Nafikiri sasa itakuwa kazi kubwa sana kwa rais anayeingia kuhakikisha kuwa sasa ile taa ya FBI sasa inaondolewa pale FIFA, na itakuwa ni kibarua kigumu sana, kwani Blatter pia bado anachunguzwa na FBI na Blatter pia anachunguzwa na wajasusi wa kule Uswisi. Kwa hivyo itakuwa kazi ngumu sana kuwatoa wale jamaa pale.
Harold.
Nakubaliana na Toskin. Ni kawaida kama binadamu uwe na hofu kama umewahi kuwa kwenye kile shirikisho na umekwisha ona viongozi wakuu kama Blatter, kama Platini, kama Jerome Valcke aliyekuwa Secretary General wameshaandamwa pale na kuna wengine washatiwa mbaroni pale.
Naam.
Itakuwa ni vigumu kama binadamu uingie pale hotelini ukijua ya kwamba labda kuna biashara mbili tatu uliwaipiga.
Naam.
Ndege, unajua Waswahili wanasema ukiumwa na nyoka ukiona nyasi unahepa.
Unaruka. Lazima ukwepe. Kwa hivyo naweza waelewa, lakini mimi ningekuwa upande wao, ingekuwa ni vizuri badala ya kuendelea kuwa kwenye kile shirikisho nijiuzulu niweze kuendelea na maisha yangu, kwa sababu ukiendelea kukaa pale, naam,
Naam. Maanake wale ni wazee sana.
Mulo bwana, wanatafuta mulo sasa, utataka wajiondoe vipi?
hawa watu washaishi maisha yao bwana.
Tulikuwa na picha jana Toskin. Tulikuwa na